Mungu alinipatia utajiri ambao watajiri hawawezi wakanunua. Na huyu utajiri Mungu akisema mimi nakufungia leo na vinaishia pale. Lakini Mungu alinipatia pumzi ya uhai. Kuanzia semene yenye inatoka mpaka leo tunafika tena dimanche. Mungu angalikia anatupatia ile pumzi ya uhai. Vraiment ni jambo la kumshukuru Mungu. Vraiment mimi namshukuru Mungu kwa pumzi ya uhai. Kwa hii utajiri yenye ananipatia nazidia madola.
Amen.
Mungu vraiment sifa zimurudilie yeye tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Majina naitwa Diane Ndemesa, natokea kanisa la Delson Church of Christ na nilipenda kuja kushirikiana na nyie siku ya leo.
Amen.
Tabaki bawana ye. Azali te akokani na Yesu azali te. Nzambe azali ye moko ye. Ya solo. Azali te akokani na Yesu azali te. Eo. Nzambe azali ye moko ye. Ya solo.
Mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi naiweka imani yangu kwako Baba.
Sing it, Christelle.
Nipitiapo maji mengi ya moto, huniachi.
Tena tunamshukuru Mungu, tumekutana kwa mara nyingine, si kwa uwezo wa mwanadamu, bali ni kwa uwezo wa Bwana Yesu Kristo. Naamini tulivyoingia hapa hatujasalimiana, wanakwaya tungekaa, maana ni muda wa kusikiliza neno. Haleluya. Tulivyoingia hapa hatujasalimiana, mimi naomba niwasalimie, nawasalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama umeitikia salamu basi pepea mkono. Ya, sisi ni ndugu na tukiwa mahali hapa lazima tuonyeshe ishara ya upendo. Haleluya. Naomba tusimame kwa ajili ya usomaji wa neno. Tusimame tafadhali. Leo tuna maandiko mengi na ningependa nigawe haya maandiko katika watu kwa sababu mtu mmoja hawezi kusoma yote. Nataka nigawe kila mtu awe na mbili mbili ili mtu asijisikie amechoka anaposoma. Haleluya. Prosper utasoma mbili, mtumishi wa Mungu utatusaidia kusoma tatu, ndugu hapa atasoma tatu sijui, na yeyote mwingine ambaye atakuwa tayari tutampa. Leo tuna maandiko mengi lakini tunaenda kwa muda. Haleluya. Naomba tusome Mathayo sura 7 mstari wa 21. Mathayo 7 mstari wa 21. Bwana Prosper ungeanza. Naamini wewe.
Mathayo sura 7 mstari wa 21 inasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Amina. Yes. Ndio. Amina. Bwana Yesu Kristo, tunasema asante Baba kutujalia kuja mahali hapa, si kwa uwezo wa mwanadamu bali ni kwa uwezo wako. Baba, shika neno hili la leo, tuanze pamoja na wewe na tumalize pamoja na wewe. Na kila mmoja wetu alivyoingia mahali hapa arudi nyumbani akiwa tofauti, amepokea katika jina lako Yesu Kristo. Tusamee makosa yetu, msamee ndugu yangu, msamee dada yangu. Bariki wakubwa kwa wadogo, bariki viongozi wa kanisa, bariki wainjilisti, bariki wanakwaya, bariki wamama, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ningeomba tukae. Biblia inasema sio wale waniitao Bwana, sio wale waponyao magonjwa katika jina la Yesu ndio ambao watakaorithi ufalme wa Mungu. Biblia inasema sio wale wanaokuja kanisani kila siku. Biblia inasema sio wale wanaovaa nguo ambazo zina misalaba. Haleluya. Bali ni wale ambao wanaofanya mapenzi ya Mungu. Sasa mapenzi ya Mungu ni yapi? Kama una kalamu na karatasi, naomba uandike katika kitabu chako kwa sababu kila mtu anahusika. Teme yetu ya leo ni nini mapenzi ya Mungu kwako? Kila mtu aseme ni nini mapenzi ya Mungu kwangu? Ni nini mapenzi ya Mungu kwangu? Asante sana. Tumekuwa katika maswali mengi. Unawezaje kujua haya ni mapenzi ya Mungu katika maisha yako? Katika mpango ulionao, unajiandaa katika biashara yako, unajiandaa kusafiri, unajiandaa kuolewa ama kuoa. Umemuuliza Mungu mapenzi yako ni yapi, Mungu wangu? Haleluya. Kwa sababu Mkristo kama Mkristo lazima utembee katika mapenzi ya Mungu. Wakristo wa leo hatumuulizi Mungu tena. Mungu, nataka nifanye biashara. Mungu, nataka nina mchumba, nataka niolewe. Kweli yule uliyenipa ni mapenzi yako? Haleluya. Hatuulizi hivyo tena. Tunachokifanya, tunaenda na misisimko, tunaenda na mitazamo, tunaenda na miwasho. Haleluya. Hatumuiti Mungu na hatumwaliki Mungu katika mapenzi yake. Biblia inasema sio wote waliitao jina la Bwana, Lakini ni wale wanaofanya mapenzi ya Mungu. Haleluya! Mapenzi ya Mungu ni ya wapi? Utayajuaje mapenzi ya Mungu? Haleluya! Wakati mwingine mapenzi ya Mungu si rahisi kuyagundua. Si rahisi. Huwezi kuyajua hivi hivi tu. Kama nilivyosimama hapa alafu niambie kwamba mapenzi ya Mungu ni yapi, mpango wa Mungu ni upi? Naomba tusome Isaya. Twende haraka haraka kwa sababu ya muda. Sio rahisi kuyajua mapenzi ya Mungu. Kuna masharti. Haleluya. Naomba tusome Isaya, Prosper. Tusome Isaya sura ya, ngoja niangalie, sura ya 40 mstari wa 28. Haleluya. Twende haraka haraka kwa sababu ya muda, muda ni mdogo sana.
Tunasoma Isaya sura 40 mstari wa 28, nasema hivi: Je, wewe hukujua, hukusikia?
Ndio.
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Ndio. Haleluya. Hazimii wala hachoki. Akili zake hazichunguziki. Umemaliza?
Ndiyo, nimemaliza.
Kaa chini ndugu yangu. Si rahisi kujua mapenzi ya Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema njia za Mungu si njia zetu, akili za Mungu sio akili zetu. Hatuwezi kukaa hapa kujifunza akili ya Mungu kwa sababu ni vitu ambavyo viko juu ya uwezo wetu. Haleluya. Mimi naweza nikawa na mawazo fulani, unaweza ukawa na idea fulani, lakini sivyo ndivyo Mungu anavyowaza kwa ajili yako. Ndio maana Biblia ikasema njia za Mungu na njia zetu hazifanani. Mawazo ya Mungu na mawazo yetu hayafanani hata siku moja. Nataka nikupe kanuni mbili ambazo zitakusaidia. Unawezaje kuyafanya mapenzi ya Mungu? Unawezaje kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako? Kuna kanuni mbili. Kanuni ya kwanza ni uhakikishe kila unachokifanya hakipingani na neno la Mungu. Haleluya. Hakikisha kila unachokifanya katika matendo, katika vitendo, hakipingani na neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ndiyo kiongozi kwetu kama Wakristo. Tunapohisi kuchanganyikiwa, tunapohisi kwamba hatuelewi, tunarudi katika maandiko. Maandiko yanasema nini? Haleluya. Jambo la pili, hakikisha kila unachokifanya kinaleta utukufu kwa Mungu. Haleluya. Nimesema mambo mawili. Jambo la kwanza, hakikisha kila unachokifanya kinaendana na neno. Jambo la pili, hakikisha kila unachokifanya kinaleta utukufu kwa Mungu. Baada ya hapo utakuwa umejenga msingi. Baada ya hapo utakuwa umejenga kitu ambacho kitakusaidia kuyaelewa mapenzi ya Mungu. Kwa sababu tusiwe Wakristo wakuja hapa kukusanyika tu, tunaimba, tunafurahi, lakini hatujui mapenzi ya Mungu kwetu. Haleluya. Lazima tuyajue mapenzi ya Mungu, kwa sababu ukiwa ni mtu ambaye hujui unakoenda, hujui ulikotoka na hujui ulipo mahali sasa hivi, ni mtu ambaye amepotea. Sasa kama Wakristo hatutakiwi kuwa watu ambao tumepotea, kwa sababu tuliokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa damu yake yenye nguvu. Haleluya. Hatukustahili, lakini tumepewa nafasi. Kwa Kifaransa wanaita ile ni faveur, kitu ambacho hukustahili unapewa. Tulistahili kufa, tulistahili kupotea, tulistahili watu ambao hatuna maana mbele za watu, lakini tumefanywa kuwa watu kwa utukufu wa jina lake. Haleluya. Tunaona mambo manne. Haya mambo manne yatakusaidia wewe. Baada ya kuona Ile misingi miwili. Kila unachokifanya lazima kimtukuze Mungu, na kila unachokifanya lazima kiwe kinaendana na neno. Haleluya. Haya mambo manne yatakusaidia sasa ni yapi mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Leo tutayajua mapenzi ya Mungu. Je, Mungu anataka wewe uwepo hapa au unakuja kufanya kelele? Maana kwenye harusi kunakuwa watu wengi, lakini bibi harusi na bwana harusi ni mmoja, si ndio? Wengine wanaimba, lakini wengine wana roho ya hivi. Utawajua? Wote wanaimba kwa pamoja na wanaonyesha kwamba wanafurahia harusi, lakini bibi harusi ni mmoja na bwana harusi ni mmoja. Inawezekana uko mahali hapa, lakini wewe si mmoja wetu. Haleluya! Inawezekana uko mahali hapa, lakini hujaelewa mapenzi ya Mungu kwako. Leo hii, asubuhi ya leo, Mungu atatufunulia, Mungu atatuonyesha njia ya kuelewa mapenzi makamilifu ambayo yatakufanya utakuwa na misingi imara. Haleluya!
Amen.
Utakuwa na misingi imara kama Mkristo. Mkristo lazima ujivunie kuwa Mkristo. Mkristo sio jina la kawaida. Sisi ni watu ambao hata kama huna kitu, lakini unajiona kama umeshiba. Sisi ni watu ambao ukiwa hata uko maskini, lakini ni kama maskini jeuri. Maskini jeuri ni mtu asiyeomba vya watu, mtu anayeridhika na hali yake. Haleluya! Ndio hali yetu sisi wa Kristo. Hiyo ni asili ya Ukristo. Mkristo anajiamini. Haleluya!
Amen.
Hata kama anapitia mangapi, lakini hujiamini. Haleluya!
Amen.
Mtumishi wa Mungu, naomba ungetusomea Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 29. Tunaenda haraka haraka. Tunaenda haraka haraka, maandiko ni mengi. Nataka mtu aelewe hiki tunachokiongelea leo. Karibu sana. Kumbukumbu la Torati 29:29.
Inasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Ndiyo.
Amen.
Amina. Asante sana. Mambo yaliyofunuliwa Mungu ametuachia sisi, na yale ambayo hajafunua ni ya kwake yeye peke yake. Nakupa mfano. Biblia inasema siku hiyo Bwana atakuja kama mwizi. Hakuna ajuaye siku wala saa. Kuna anayejua siku? Kuna anayejua saa? Lakini Mungu peke yake anajua. Nataka nikuambie kwamba kuna mambo ambayo Mungu anayafunua kwa ajili yangu mimi na wewe, na kuna mambo ambayo Mungu aliyaficha kwa sababu hayana faida kwetu kwa muda huu. Haleluya!
Amen.
Inawezekana angefunua muda huu, sio muda muhafaka, sio muda ambao unatosha kwetu sisi kuambiwa yale ambayo Mungu ameyaficha. Haleluya!
Amen.
Akafunua mambo yake, akaweka mambo yake wazi, kusema kwamba mimi ni Mungu mmoja anayestahili kuabudiwa, na kila unachokifanya lazima ufanye katika mapenzi yako. Kumbuka Bwana Yesu msalabani alisema, Bwana, mapenzi yako yatimie. Haleluya!
Amen.
Hakusema mapenzi yake, alisema mapenzi yako. Je, katika mambo unayoyafanya wewe hapa leo, umewahi kumtanguliza Mungu kusema Bwana, mapenzi yako yafanyike? Ama tu ukipenda kitu unasema lazima nifanye? Unamshirikisha Mungu? Bwana Yesu ndiye Bwana tunayemwamini leo, lakini alisema Bwana, mapenzi yako yatimie, si kama nipendavyo mimi, lakini upendavyo wewe, kwa sababu alijua mapenzi makamilifu ni mapenzi ya Mungu. Haleluya! Hakuna mapenzi makamilifu isipokuwa mapenzi ya Mungu. Nakwambia ndugu yangu, Mungu ni mkamilifu, na Mungu anachokifanya anataka sisi si kwamba tuwe wakamilifu kama yeye, lakini anatujua madhaifu yetu, anatujua Kile ambacho hatuwezi, lakini pia anajua kile ambacho tunaweza kufanya. Sasa Mungu akijua kile unachoweza kufanya na usifanye, unamkosea Mungu. Haleluya. Anajua kabisa hiki unaweza kufanya, lakini ufanye. Mungu anasononeka moyoni. Haleluya. Mungu anasononeka moyoni. Mungu hapendezwi. Mungu anaona kwamba huyu mwanadamu ni mtu wa aina gani. Mtumishi wa Mungu, tusome Warumi 12 mstari wa 2. Twende haraka haraka, dakika chache zimebaki, tumalizie. Haleluya. Haleluya. Tunayo furaha leo. Mungu atasema na mmoja wetu. Leo Mungu atasema na mmoja wetu. Mimi nataka utoke mahali hapa, usiende kujiuliza nyumbani. Uwe una uhakika kabisa kwamba mambo haya ninayofanya niko katika mapenzi yake. Haleluya. Usiwe na wasiwasi. Soma, soma, soma.
Warumi sura 12 mstari wa 2 inasema, wala msizifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kuwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na utukufu.
Ndio. Amen. Amen. Aha.
Amen.
Amina. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Amen.
Ndio. Biblia inasema kwamba tusifananishwe ama tusihige mifano ya walimwengu. Sisi tupo katika ulimwengu, lakini sisi ni sehemu ya Mungu. Haleluya. Sisi tupo katika ulimwengu, katika mataifa, lakini sisi sio watu wa dunia hii. Sisi ni taifa la Mungu. Kujifananisha na ulimwengu ni rahisi tu. Nataka nikuonyeshe. Juzi juzi nilikuwa napita kwenye mitandao ya kijamii, nikaona mwanamuziki mmoja amevaa sketi. Ni mwanaume amevaa sketi ya kike. Mimi najua hakuna sketi ya kiume. Sketi zote ni nguo za kike, si ndio? Lakini jamaa amevaa na anajiamini, anaongea tu. Kuna kitu nilisema, hivi huyu jamaa, wale watu wa kuigaiga mambo, akiona huyu jamaa na achukue kopi na yeye avae, itamletea picha gani mbele za watu? Kwa sababu yeye anataka kutuonyesha alivyovaa yuko sahihi. Hata mimi nikiiga anavyovaa nitakuwa niko sawa. Mimi nikija na sketi hapa, si utaona kituko? Kituko! Haiwezekani. Siwezi kuvaa sketi mimi, siwezi. Au blouse siwezi kuvaa. Mambo ya dunia yamefanywa kuwa ya Mungu, watu wanabadilisha. Ya mbele yanaenda nyuma na ya nyuma yanaenda mbele. Dunia imechanganyikiwa, watu hawaelewi. Haleluya. Tumekopi sana katika mambo ya dunia, na ndio maana kuyajua mapenzi ya Mungu imekuwa ngumu. Biblia inasema ondokeni katika mambo ya dunia, mjitathmini jinsi mlivyo. Nyinyi mnaitwa taifa la Mungu. Haleluya. Msiwe kama mataifa, mambo yote ya ulimwengu wao wanayafanya. Kuna watu wanaanza ushindani kwa ajili ya mambo ya kuvaa. Nataka nikupe mfano tu mambo ya dunia jinsi yalivyo. Anakuambia mimi kila siku kanisani lazima niue. Haleluya. Lazima niue. Utaona dada huyo anachukua begi lake, anaweka nguo zote kitandani. Anaweza akafanya dakika 30 anachagua nguo ya kuvaa. Haleluya. Anachukua hii, anaangalia, anaangalia, anatupa. Haleluya. Anasema hii haifai, anachukua nyingine. Dakika 30 mtu anachagua nguo ya kuvaa. Unakuja kwenye mauzo ama nini? Hapa ni kanisani. Haleluya. Hapa sio sehemu ya mauzo.
Amen.
Hii ni sehemu ya kanisa kumwabudu Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Tusifanye mchezo na Mungu. Mungu hataniwi. Mungu ana ukali mbaya sana. Tumeiga mifano ya ulimwengu. Utakuta Rihanna yupo kwenye stage ameweka nywele sijui hivi, na wewe unaenda, mama yangu, unaenda kutengeneza nywele kama Rihanna. Hivi unajua Rihanna ameitoa ile style wapi? Unajua alikotoa ile style? Na wengine wetu tunaimba hata miziki ya ulimwengu pasipo kujua maana yake inamaanisha nini. Kuna miziki ambayo inamtukuza shetani. Haleluya. Lakini wewe Mkristo unaimba mziki pasipo kujua. Maskini ya watu. Mungu atuhurumie sana. Kimbieni mambo ya dunia. Kimbieni mambo ya ulimwengu. Msifananishwe na watu wa ulimwengu. Watu wa ulimwengu hawaendagi kanisani. Anaweza akaja leo, baada ya miezi miwili anakuja tena. Mnataka mfanane na watu kama hao?
Hapana.
Watu wa ulimwengu hawatoagi sadaka. Haleluya.
Amen.
Watu wa ulimwengu hata kama ana pesa hawezi kusaidia mtu ambaye ni mhitaji. Haleluya.
Amen.
Ni watu wanajiona wao kama wao. Watu wa ulimwengu. Akifanyiwa ubaya analipa kisasi. Haleluya.
Amen.
Sisi ni wana wa Mungu. Lazima tuzirishe upendo. Naomba tusome Isaya 34 mstari wa 16. Tunaenda na muda. Isaya 34, 34 says.
Okay. Okay. Says, inasema hivi. Isaya 34 mstari wa 16 inasema hivi: tafuteni katika kitabu cha Bwana mukasome, hapana katika hayo wote atakaye kosa kuwapo, hapana mmoja atakaye mkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imekusanya.
Ndio. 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 Haleluya.
Amen.
Amina. Tunaenda kuona yale mambo manne alafu nitoke mahali hapa. Mambo manne. Jambo la kwanza, ukitaka kuyajua mapenzi ya Mungu ni lazima uwe ni mtu ambaye unachunguza maandiko. Haleluya. Chunguza maandiko. Kila ninachokisema hapa, inawezekana shetani anaweza akanipitia nikaingiza akili yangu, lakini ni kazi yako wewe kwenda nyumbani kuchunguza maandiko. Haleluya. Chunguzeni maandiko. Sio kazi ya mchungaji tu, sio kazi ya evangelist ya Mungu, sio kazi yangu, sio kazi ya nani, ni kazi yetu sote, kwa sababu wokovu ni binafsi. Haleluya. Wokovu sio wa kundi, hapana. Sema wewe nimeokoka, usiseme tumeokoka. Haleluya. Sema nimeokoka kwa sababu wewe ndio unajijua. Chunguza maandiko.